Watoto wangu nyie, mimi baba yenu, nina nguvu nyingi hata za kumshinda simba. Simba na makali yate yate, akimwona tembo anachimba, hilo halinivimbishi kichwa.
Okay.
Nachapa kazi sidekezi majukumu, eti ni mroge fulani yawe fungu. Mola kikupo kilema ukupa na mwendo. Kuna vitu vingi ambavyo mimi ningevifanya, ila mimi nilichagua muziki kwa sababu muziki nimeupenda tangu mwanzo. Kwako mimi nipagawe, omipaga, nipagawishe darling. Kwako mimi nipagawe.
Is it true kwamba wewe pia ni mmojawapo wa watu ambao wanafanya tu majaribio kama stage ya maisha ya kijana?
Ashahadu shanteka kimwali ex nwaze nini, nimepata tunda halali sawa kimizani, mama akisema unansusa.
Mimi mara yangu ya kwanza kwenda kwenye studio nilikuwa na kiwewe sana, nilikuwa na hofu na wasiwasi na tetemeka.
Yale ambayo tunafanya hayatiki, hajao kwetu kupambana ni rafiki, ndo maana huku tumekolea na dhiki. Halikuwa jambo rahisi. Ujuavyo vijana baada ya shule pilika pilika za pale kutafuta angalau upate vijisenti kidogo. Sijui naweza anzia wapi ndo at least pia mimi nisikike na watu wajue kwamba pia mimi naweza imba.
Usha rekodi mziki, labda ngoma ishatoka. Now, umeshafanyiwa mastering nini, umepewa kazi ndio hii. What is in your mind? Unafikiria kupeleka ngoma mtaani watu wasikie wakuheshimu kama msanii? Unafikiria hii ngoma venye itatumika kukuletea kipato zaidi ama kukuletea pesa zaidi? What was in your mind?
You make me go gaga, oh go gaga. You make me go gaga, oh go gaga. Na nikifikiria kufanya kazi na Harmonize.
Unaona Ibraah atatoboa nje ya kivyake ama kwa lebo yake mpya tofauti? Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa The Alfajiri Digital Space? Mimi naitwa Majani Chezo, your favorite host. Na the way nilikuwa nimekuahidi ni kwamba tutakuwa tunakuletea wageni ambao wako very amazing, very talented and very opinionated. Na siku ya leo hapa nina jamaa fulani mnoma sana. Huyu jamaa katika pitapita zangu nikitembea studio fulani inaitwa The TUNE Records ambayo iko Embakasi, Nairobi. Nimekutana na huyu jamaa kwa session, anapiga mzuka, anaimba design fulani ambayo si ya kawaida sana. So nikamuuliza ni aje bro, tunaweza fanya interview, na akakubali. So siku ya leo hapa tunataka tupige naye story, tusikie mziki wake na tujue huyu jamaa ni nani, anatokea wapi, na pia tueleweshe kuhusu changamoto ambazo yeye anapitia katika industry ya muziki. So kwanza kabisa huyu jamaa tuambie yeye anaitwa nani na anatoka wapi.
Yo, ya mimi naitwa Thomaso Dover. Mimi mzaliwa wa Trans Nzoia County, Kitale Milimani, na nafanya mziki kizazi kipya aina ya modern twist. Modern twist, nafanya mziki wa aina modern twist.
Kwa nini Modern Twist?
Ni inspiration ambayo ilinikujia nikiwa studio kirekodi, ndo producer akaniambia unaweza piga muziki na unaweza kuja na taste mpya. So niliona kufanya kitu kipya kwenye industry kinavutia sana, so badala ya kupiga kitu ambacho kimepigwa, so nikaona nipige kitu kipya at least ndo watu wapate taste mpya, wasipate vitu wamezoea. Yeah.
Thomaso Dover, watu wengi wanasema kwamba kila kijana ambaye anakuwa kukuwa msanii ama kukuwa mwanamuziki ama kuimba ni mojawapo tu ya stages, ni some kind of adolescent stage. Kila mtu anaweza kuimba, na labda watu wanafanyaga muziki alafu after sometimes wanawacha, yeah? Kila hata mi nimewahi kufanya hiyo, nimewahi kuimba then nikawacha. So Thomaso Dover, umefanya muziki kwa muda gani na Labda is it true kwamba wewe pia ni mmojawapo wa watu ambao wanafanya tu majaribio kama stage ya maisha ya kijana alafu kuja kuachana na muziki?
Hilo ndo limekuwa kwenye mazungumzo ya watu wengi, ila mi mziki naupenda kutoka kwa moyo wangu. So sio kitu ambacho tunasema naweza anza leo alafu niwache. Mi mziki naanza kufuatilia mziki mwaka wa 2012. Hapo ndo mi naanza kufuatilia mziki, najua mziki una ladha gani. Ila kwanza kuandika mashairi yangu mwenyewe nimeanza kuandika 2016 nikiwa kidato cha pili. Ila kuingia kwenye kwanza kurekodi mziki, kuingia studio kupiga mziki nimeanza 2021.
Okay.
Yeah.
Thomaso Dova, mtu anaweza kuuliza kwa nini unafanya muziki? Kwa nini ufanye kilimo? Kwa nini usifanye biashara? Kwa nini unafanya muziki?
Kimaisha kila mtu hufanya kitu ambacho anahisi kwamba hiki kikifanya na kifanya na moyo wangu wote. So kuna hivi vitu vingi ambavyo mimi ningevifanya, ila mimi nilichagua mziki kwa sababu mziki nimeupenda tangu mwanzo. So hivyo basi mimi niliona naweza fanya kitu ambacho nakipenda na kienzi. So mimi nikachagua mziki. Ila mimi mwanariadha, napiga mbio, nacheza mpira wa miguu, kandanda. Ila nilipenda mziki kwa vyote.
Okay.
Ndiposa nikaamua wacha mimi nifanye mziki kwa sababu tena nina uwezo wa kuandika na nina uwezo wa kuimba. So nikaona hicho ndo kitu naweza. Tena niliangalia mziki ni kitu ambacho unaweza fanya hadi uzeeni. Mimi nikikuuliza ukiwa miaka 50 huwezi kimbia. Ukiwa miaka 60 huwezi piga mpira. Lakini ukiwa miaka 60 bado unaweza enda studio unapiga mziki na watu wanakusikiza. That's my passion.
Labda Bwana Thomaso Dova, mimi nirudi way back kidogo. Hii inspiration ya kuwa mwanamuziki uliitoa wapi? Kwenu labda watu wanafanya muziki, watu wana talent ya kuimba, ama ni wewe tu?
Kiukweli asili yangu ya muziki inachanganya, sababu katika familia yangu hayupo mtu nikifuatilia kihistoria, hayupo mtu ambaye amefanya muziki. Ila mimi nimependa muziki kutokana na mazingira ambayo nimekuwa nikilelewa. Unaona? So mi katika masomo ya shule ya upili nilifanya music kama somo.
Okay.
So hapo ndo nilipata ule ujuzi wa kuandika. Na kutangamana na wenzangu ambao walikuwa na uenzi muziki sana, ndo kitu kingine kilichangia na kikachochea ile area kufanya muziki. Lakini isitoshe pia kuna wasanii ambao tumekuwa tukiwasikiza, mfano wa kina Diamond Platnumz, nimemsikiza kina Alikiba kuja hapa Kenya na wasikiza kina Ali B, kina Isa back to Matibi huko. So ya inspiration. But recently mimi nawafuatilia wasanii kama Masauti, wasikiza wasanii kama anaitwa Otile Brown. So hao ndo pia wamechochea katika tasnia yangu kuupenda muziki sana.
Okay.
Yeah.
Labda nikurudishe bado tena nyuma. Bwana Thomaso, ni Thomaso sio Thomaso.
Tomaso.
Bwana Thomaso Dova.
Naam.
Mimi mara yangu ya kwanza kwenda kwenye studio nilikuwa na kiwewe sana, nilikuwa na hofu na wasiwasi na tetemeka. Nakumbukaga kuna producer fulani pale Kitale alikuwa anaitwa Kama. Hii ni Sinai Records. Nikifanya muziki wangu wa kwanza kabisa in the year 2011. Nilikuwa na kiwewe sana, naangalia hivi producer natetemeka mpaka inabidi watu watolewe nje ndio mimi nifanye recording. Labda mtu akitaka kujua kuhusiana na story yako, wewe mara yako ya kwanza kabisa uliingia studio gani? Ulipelekwa na nani? And how was the first impression? Yani umefika hivi studio, hujarekodi bado, but umefika hivi studio, umeona mic, umeona nini? How was your feeling?
Yeah. Okay. Mi kwenda mpaka nifike kitengo cha kuingia studio na kurekodi muziki wangu wa kwanza, kuweka vocal yangu kwa mic, halikuwa jambo rahisi. Ujuavyo vijana baada ya shule, pilika pilika za pale kutafuta angalau upate vijisenti kidogo. So katika pilika pilika zangu za kutafuta hela, nilikutana na mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Himsi, ni msanii. So nikamwelezea, bro bana, mi na changamoto hapa hivi, mi na uwezo wa kuandika muziki, na uwezo wa kuimba, ila sijui naweza anzia wapi ndo at least pia mimi nisikike na watu wajue kwamba pia mimi naweza imba.
Akaniambia hilo sio jambo gumu sana ukipanda, kwa sababu yeye alikuwa already asha record muziki na YouTube channel yake. So ndo akanipeleka kuna studio pale ilikuwa inajiita Legendary Community, Legco.
Let's go.
Yeah, hapo Legco ndo akanionyesha, ila walikuwa wamefunga. So kesho yake mi kurudi, nirudi peke yangu, nikampata manager pale alikuwa anaitwa Sospita. Ndo Sospita akanikaribisha, nikakutana na producer Ada. Hai, ilikuwa changamoto, nilipitia wakati mgumu sana manake ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza, sijui hata mtu anasimama vipi kurekodi. Lakini kitu kilichonichochea ni kwamba nilikuwa nataka nirekodi, nisikize sauti yangu, nisikize mziki wangu, na ndoto, yani na tamaa ile ari kabisa.
Una ndoto.
Nilipita wakati mgumu kwa sababu sikuwa na uzoefu, lakini mwisho wa siku nilirekodi mziki. Ndo mziki wangu wa kwanza, ngoma yangu ya kwanza inajiita Mziki Riziki.
Mziki Riziki ni lini na ilifanywa na nani?
Mziki Riziki ni rekodi mwaka 2021, ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Mwezi wa pili nikarekodi Mziki Riziki. Producer alikuwa producer Ada.
Ada, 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 Ada. Big up sana, big up sana.
Ada, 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 Ada. Ada huyo, Ada mtu wangu kabisa, producer wangu. Nampenda sababu alinipa moyo na akanielekeza. Huyo ndo alinipa uzoefu wangu wa kwanza, akanielekeza vile unafaa utulie, unafaa ucompose sauti yako, maintain key. Nampenda sana Ada.
Going forward, usha rekodi mziki, labda ngoma ishatoka. Now, umeshafanyiwa mastering nini, umepewa kazi ndio hii. What is in your mind? Unafikiria kupeleka ngoma mtaani watu wasikie, wakuheshimu kama msanii? Unafikiria hii ngoma venye itatumika kukuletea kipato zaidi ama kukuletea pesa zaidi? What was in your mind?
Nikirekodi ngoma mara yangu ya kwanza Mziki Riziki, nilichokuwa nacho kwenye akili yangu ni kwamba mimi mwenyewe nisikize, nijisikize kwanza. Nikajisikiza, baada ya kuridhika kujisikiza, nikapelekea washikaji wangu kwenye site pale mjengo, wakasikiza, wakaniambia unaweza fanya vyema.
Hakuna mtu alikutegua.
Au niambia unaweza fanya vyema kwa sababu vile ngoma ili sound haikuwa, ilikuwa ina sound kama mtu na uzoefu hivi, lakini ilikuwa ndo ngoma yangu ya kwanza. Wakanipa moyo, wakaniambia bro, ukiendelea kufanya mazoezi sana utaendelea kurekodi muziki mzuri. Ndo nikaenda nikaachilia YouTube hiyo ngoma, but nilikaa nayo nikisikiza, nikajisikizisha wenzangu, ndo wakaniambia enda achilia ngoma YouTube.
Talking of YouTube, dunia sasa kuna wasanii wengi sana wanapata kipato kupitia streaming platforms, kupitia digital platforms, na moja kati ya hizo platforms ni YouTube, na wasanii kibao tu wanaingiza mkwanja mkwanja mrefu, wanaishi town, wanalipa bills. Labda expectation yako moja hii na streaming platforms ama na YouTube, ambayo ukitoka huku ukasikia kuhusu YouTube, nataka kuweka ngoma yangu YouTube, I start making money. What is this thing yenye ilikuvunja moyo kabisa wakati unaanza safari yako ya digital platforms maybe?
Hey, changamoto ya YouTube, changamoto kubwa ya YouTube ni kupata subscribers. Unakutana na mtu, mtu atasikiza ngoma yako, ukimwambia bana ndio hii ngoma yangu, anakuambia saizi sina bundles, nikienda ninunue bundles nitakusubscribe. Haya, wale ambao umekutana nao umewalazimisha bana, hebu subscribe hapa. Hata unajua nimepitia changamoto mpaka nafika pahali namwambia mtu ukisubscribe account yangu mimi nakupea shilingi 50. So nilikuwa nanunua subscribers. Changamoto kubwa sana. So changamoto ya kwanza ni kupata subscribers. Mtu anaweza view ngoma yako lakini hata subscribe. So hiyo ndio changamoto yenye mtu unapitia sana.
What is this thing yenye ulikuwa unasikiaga kuhusu YouTube na ukapata ni uongo by the time umekuwa YouTuber, umeanza hiyo safari?
Mi kitu ya kwanza nilikuwa najua once tu una upload ngoma yako hivi, ngoma watu wana view. Sikuwa najua kwamba hii ngoma lazima utembeze, uambie mtu bana, mimi na ngoma yangu hii nisikizie, Nilipostia watu wasikize ngoma. Mimi nilikuwa nafikiri ukiachilia ngoma yako YouTube hivi basi ndio watu wana view. Sikuwa najua kwamba lazima upeleke ngoma yako pale fulani watu wasikize, upromote ngoma. So information ambayo sikuwa nayo mwanzoni ni kwamba ngoma lazima uipromote.
Unajua mimi nisifanye tu assumption kwamba safari ya muziki ni ngumu, labda kwako ni nyepesi. Labda kwa safari yako ya muziki, what is this positive thing that keeps you going? Na maybe pia niulize, unatumia mbinu gani kutengeneza pesa kutoka na career yako ya muziki? Ama umewahi kutengeneza pesa kutoka kwa muziki?
Muziki kikweli, muziki ulipa. Kama kuna talanta ambayo inalipa sana na mtu anaenjoy sana ni muziki. Muziki, watu hawaelewi muziki unalipa aje. Muziki kuna vitengo tofauti tofauti ambapo unaweza peleka muziki na muziki ukulipe, uanze kukula matunda ya muziki. Kwanza ni skiza. Skiza, skiza, skiza inalipa sana.
Umewahi kutengeneza pesa kwa Skiza?
Skiza tune, ya, nakula pesa. Nakula pesa na skiza.
Inaweza kulipa bills?
Inalipa, inalipa.
Okay.
Yeah.
Labda Bwana Thomaso Dova nikuulize, what is this moment ama what is this thing yenye mtu amewahi kukuambia kuhusu safari yako ya muziki ukaona afadhali ugive up? Kitu yenye ilikushusha kabisa ukaona "Ah, wacha tu ikae."
Changamoto, unajua changamoto katika kufanya kitu, changamoto zipo. Na hakuna kitu ambacho utakifanya kitokee sahihi bila kupata changamoto zake. Mimi kitu ambacho kilinikatisha tamaa sana, nikaona afadhali hata mimi niwache muziki. Kuna mshikaji wangu mmoja tulikutana na yeye. So nikamwambia bana, mimi natamani kurekodi, na hicho kipindi ilikuwa ni Ogopa DJs. Akaniambia tafuta 20,000. Kwa hiyo 20,000 watakufanyia audio na wanakumarketia. Na hicho kipindi mimi nataka nifanye ngoma na nifanye video. So nikaona nilikuwa na 10,000. So nikashindwa sasa 20,000 nifanye audio peke yake na sifanye video. Sasa itakuwaje? Nikaona sasa kama ni kama muziki sasa unakuwa mgumu sana. Changamoto nikaona sasa hapo zimeingilia. Hiyo ilinikatisha tamaa kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naona ni deal kubwa sana kurekod Ogopa DJs. Yeah.
What is this best moment ambayo huwezi kuisahau kwa safari yako ya muziki? Hii ndio time yenye uko very low na somebody tells you something ama something happens yenye nakufanya uendelee kupambania muziki. What is this moment?
Kiukweli kuna moment moja ambapo nilikuwa nimetoka studio. Kwanza hiyo siku nilimwaga mamangu, nikaenda studio, akaniambia sawa wewe enda, ukirudi kuna swala na nataka tulizungumzie. So mi kutoka studio kukuja, nilirekodi ngoma nikamletea mamangu. Mamangu kusikiza. Mwanzoni hakuwa anataka mimi nifanye muziki. Hakuwa anataka kabisa, kwa sababu alikuwa anahusisha muziki na uhuni, uvutaji wa bangi, uhuni mwingi sana, kuendekeza umalaya. Mamangu hakupenda sana mimi nifanye muziki, lakini niliporekodi ile muziki nikamletea, akasikiza, akaniambia hivi basi ukifanya muziki wa aina hii ni mzuri. Na hapo ndio mamangu alinipa moyo na nikapata tumaini sana. Aka mzazi amekubalisha hivi, mwanzoni alikuwa ana sita sita, basi hili ni chaguo langu. Hapo ndio mimi nilipata nguvu sana, nikasema acha mimi niendelee kufanya muziki.
Talking of umalaya, wasanii mnajulikana sana kwa kukimbiza mademu. Mnajulikana sana, mna hizo sifa. Unatoboaje bro? Issues za mademu. Unajua mademu pia wanataka watu maarufu.
Ni kweli.
Mademu wanataka, wanapenda wasanii swaga nini. We unatoboaje? Unapambanaje naye?
Mimi niliona njia pekee tu ya okay, ni swala gumu sana kuepuka mapenzi hayaepukiki, ila ni kuprioritize. Mimi nikishapata vihela vyangu vidogo hivi, kitu cha kwanza ninataka kufanyia nini? Nikisha kamilisha ambacho nakitaka kufanya, zile zimebakia basi zile ndo naona at least angalau naweza tulia pale nifanye moja mbili.
Tafuta mademu kidogo.
Naweza tulia pale nipige stare zangu kidogo. Lakini ile priority ya kwanza.
Okay.
Pale pale tunapotelea ni kutoweka priority. Ukishapata do hivi, kitu cha kwanza unafikiria kupiga sherehe kwanza, starehe kabla ya kufanya priority. Hapo sasa ndo tunapotelea. Fanya priority, masalio, pigia mwili pole, haina tatizo.
Labda mtu anaweza kuuliza huyu Thomaso Dova ni nini hiki analeta? Ni nini analeta kwa industry? What is this thing that we don't have yenye anatuletea?
Kusema ukweli, hakuna kitu kipya sahi kwenye tasnia ya muziki. Kila kitu ambacho unakisikiza sahi kilifanywa. Muziki uanzi leo, uanzi juzi. Muziki ulianza kitambo. Ila mi niliona ni sahihi nikuje na mtindo tofauti, lakini nilete kile kitu ambacho kilikuwa ila kwa mtindo tofauti. Ndio maana nikakuja na mtindo wa modern twist. Yeah, but content ni ile ile tu ilikuwa, mashairi, mbinu ya kuandika mashairi ni ile ile tu mbinu ilikuwa, ila mtindo wa kuwasilisha ndio mimi niliona angalau nije na mtindo tofauti ndo nilete trend kwenye muziki wangu.
As we go towards the end, bwana Thomaso Dova, umewahi kufanya performance, live performance maybe?
Nimepiga performance, kuna Makala Festivals zimekuwa huko Kitale, Trans Nzoia huko, tumepiga Makala Festivals. Nimepiga ma show za kuvuka mwaka, nimepiga show.
Disco Matanga?
Ai, huko nako hiyo sijapiga. Hiyo sijapiga hiyo bado.
Labda mtu anaweza kukuuliza kwa shughuli zako full za performances, labda what are the best and the worst moments ukifanya performance on stage maybe?
Worst moment, wacha hebu nianze na worst moment wa kwanza kwa sababu hiyo ndio inakomoa watu sana. Ni ile uingie stage alafu upate, unajua sasa mi mwanzoni watu walikuwa wanachukulia muziki wangu nikaa, ai, kitu gani hii, hatujakuwa nayo hata haina mshiko. Unaona watu walikuwa wamezoea gengeton, zile ma beats za gengeton zinaingia zinadunda watu, so crowd ilikuwa imezoea. But sasa mi kuingia na twist, watu hawajazoea twist, so crowd ilikuwa tu dull. So hiyo ndo nakumbuka, hiyo ndo ilikuwa moment mbaya. But ile moment nzuri ni ile niliingia stage hivi napata crowd imejaa, watu wamejaa, then washangilia. Sasa hapo ndo nilisikia, kumbe muziki ukiendelea kupiga muziki ndo watu wanaelewa muziki wako, basi unakubalika.
Okay.
Yeah.
Labda from the way music inafanyika in our republic, in the East Africa region, labda unafikiria what is this thing yenye ikibadilishwa, labda ikirekebishwa, wasanii wanaweza pata platforms bora zaidi kwa wepesi zaidi na wanaweza kufaidika zaidi. What is this thing yenye unadhani this is the problem to what that hinders wasanii underground kutokea ama kujitokeza na pia kusikika huko nje?
Kiupande wangu nikiongelea about muziki wa Kenya, Kenya kitu ambacho kinatumaliza ni ubinafsi. Unaona msanii atasupport msanii kama huu msanii anaona kweli huu msanii ameletwa na mtu fulani ambaye anamjua. Na kwa mfano kama mtu hakujui, kusema kweli haezi support, inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
So tukiondoa ubinafsi kwamba mtu unamjua ndo msupport, hapo tukianza kusupport, bora tuone talanta unaisupport, nadhani muziki utaenda mbele.
Labda kwa speed speed tu, hapa Kenya, in the Republic of Kenya, ni producer yupi ambaye wewe unatamani kufanya naye kazi? Producer wa ndoto zako, unasema nikifanya kazi na huyu basi nitakuwa nimetimiza ndoto zangu za kufanya kazi na producer fulani.
Hapa Kenya. Hapa Kenya kuna producer mmoja nilikuwa namsikia sikia tu tangu mwanzoni kabla sijaanza kurekodi muziki, lakini nikipata fursa ya kurekodi na yeye nafurahia sana, ni Magix Enga.
Magix Enga saizi alikuwa na matatizo fulani, I think ako Nakuru, but we believe ataamka tena. Ni msanii yupi mngori kabisa ambaye wewe unamkubali, unasema nikipata collabo na huyu, huyu ni legend in the Republic of Kenya? Ni msanii yupi unamkubali zaidi?
Wasanii wengi wa Kenya ni wakali.
Mmoja, the best kwa list yako.
Wakali sana, wakali sana. Napenda muziki wa wasanii wengi Kenya, the likes of Otile Brown. So unajua muziki ambao mimi naufanya uko na mahusiano sana muziki wa kina Otile Brown.
Hisia hisia hivi, mapenzi mapenzi.
Muziki wa kimapenzi hivi, aina ya Watanzania wanauita bongo flavor, aina ya bongo flavor hivi, relationship hivyo. Lakini msanii ambaye mi naona kikweli nikifanya naye ngoma kweli tu, yaani napenda uimbaji wake. Mi napenda uimbaji wa Masauti.
Masauti.
Napenda uimbaji wa Masauti sana.
Tuangushie verse moja ya Masauti ambayo wewe unaifeel zaidi. Just any.
Yenye na you make me go gaga, oh go gaga. You make me go gaga, oh go gaga. Nadhani hiyo napenda hiyo melody yake.
Tanzania wewe unamkubali producer yupi? Producer ambaye wewe unatamani kufanya naye kazi Tanzania.
Tanzania. Tanzania tunawasikia sikia maproducer wengi wakali, kuna S2 Keys, kuna Yoliza, kuna maproducer, kuna Aba, kuna Kimambo, but naona unajua kila mtu anapenda kile kitu ambacho kinasifika sana, kinatoka sana.
Aba, kuna Kimambo. Wewe your favorite producer Tanzania mmoja tu ni nani?
Nadhani ni Ayoliza.
Ayoliza.
Nadhani Ayoliza.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu anafanya kazi na Dangote. Simba.
Bila shaka mtu hupenda kuassociate na kitu ambacho kinapendeza kwa watu wengi, unaona. Kila mtu anapenda kuunganishwa na mafanikio.
Labda mtu angekuuliza ungeweza taka kufanya kazi na msanii yupi mmoja tu Tanzania? Msanii wa ndoto zako.
Kuna wasanii wana inspire sana. Ukiangalia mwanzo wao na kuendelea vile wanaendelea na muziki wao. Wasanii kazi zao zinavutia sana, ila na nikifikiria kufanya kazi na Harmonize, muziki una boom sana Harmonize.
Konde Boy.
Konde Boy, mtambua Konde.
Before nikuulize utuangushie verse ama mistari kidogo tu ya Konde Boy yenye unapenda. Labda ningetaka kuuliza, Ibraah amekuwa amesainiwa na Konde Music Worldwide na ametoka. Na mtu akishatoka kwenye lebo kuna mambo 50-50, anaweza kutoboa ama anaweza kufeli. Kwanza, what do you think of wasanii kutoka kwa lebo, nikitumia example ya Ibraah? Na do you think Ibraah ana future ukiangalia uwezo wake? Do you think Ibraah atatoboa kupambana na mawimbi ukizingatia kwamba a few days ni Ibraah ameachia ngoma, Harmonize ameachia ngoma na Diamond Platnumz ameachia ngoma, na ukiangalia kwa hiyo list umeona Harmonize amewaosha in terms of YouTube views in the first 48 hours. What do you think of survival ya Ibraah independently ama kwa management yake mpya away from Konde Music?
Kibinafsi maoni yangu ni kwamba kiukweli hakuna mtu anajua kesho ya mwingine, ila ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ila ninavyoona muziki wa Ibraah, by the way, Ibraah naufuatilia muziki wake. Sasa napoona muziki wa Ibraah, ni muziki unasonga. Ni muziki unasonga. Ila sitaki ni predict yote kuhusu mwelekeo wa Ibraah, lakini mimi kibinafsi naona kwamba ukisign label, soma maagizo kwanza, soma maagizo, soma agreement kwanza. Mkiweka mkataba, weke mkataba ukiwa unajua nini. Yeah.
Unaona Ibraah atatoboa nje ya kivyake ama kwa lebo yake mpya tofauti?
Ibraah ana uwezo wa kufanya muziki, anafanya muziki mzuri, na ni juhudi zake tu aaminishe mashabiki kwamba hata kama nimetoka kwenye label lakini mimi ni Ibraah kama Ibraah.
Tuangushie mistari kidogo tu ya Harmonize ambayo umesema yeye ni your favorite artist.
Yeah.
Harmonize ana ngoma mingi nzuri ila napenda Usia.
Okay.
Yeah. Eti watoto wangu nyie, mimi baba yenu, nina nguvu nyingi hata za kumshinda simba.
Watoto.
Simba na makali yote yote, akimwona tembo anachimba. Hilo halinivimbishi kichwa.
Okay.
Nachapa kazi sidekezi majukumu, eti ni mroge fulani awe fungu. Mola akikupa kilema ukupa na mwendo. Ah. Yeah?
Fresh sana mtu wangu. So as we log out in this thing, one thing unaweza ambia msanii chipukizi ambaye anakuja kwenye game?
Kitu cha kwanza mi kumweleza msanii ambaye anaingia kwenye game sahii ni kwamba akuwe sure kwamba anataka kufanya muziki. Akiwa sure kwamba anataka kufanya muziki, changamoto zikija hata yeye anajua amefocus na anataka kufanya muziki. Kitu cha pili ni kuwa consistent. Ukiwa consistent kwenye kazi yako, kila muda unafanyia muziki wako mazoezi, unaenda studio. The more unaenda studio, the more unapata uzoefu, unarekodi muziki. Ni kuwa focused na kuwa consistent.
Ambia watu handle zako, most probably watakimbia pale kwa channel yako na waweze kusubscribe in your channel, wakwe your fans wasikie unafanya nini na unakuwa unawalisha nini.
Yeah, funny enough, mi si mtu wa ma social media sana, ila ukiingia YouTube utanipata at Thomaso Dover, TikTok utanipata Thomaso Dover, Facebook utanipata Thomaso Dover, Instagram Thomaso Dover. I think hizo ndo social media handles zenye niko active sana.
Hello guys, thank you so much, and this is your favorite producer. Okay, I'm a producer somewhere else, but here I'm your favorite presenter, Majani Chezo, all the way from Nairobi, and this is the Alfajiri Digital Space. Kindly, if you have not subscribed to our channel, what are you waiting for? Unangoja nini mazee? Kimbia kwa channel yetu, kimbia YouTube, search Alfajiri Digital Platform, Alfajiri Digital Space. Kimbia kwenye social media, search the Alfajiri Digital Space on all types of social media. Tafuta Facebook, TikTok, Instagram, X, kila mahali, na bila kusahau YouTube. Until next time, tutakuwa tunakuletea msanii mwingine pia atakuwa anatupea story yake na itakuwa fresh sana, tutalearn vitu kibao sana kuhusiana na entertainment. Otherwise, have a wonderful time. Bye. See you next time.